Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia kuhusiana na kile ambacho alikisema aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Peter Slaa. Labda turejee tena studio kuweza kupata sehemu tu ya nini ambacho alikisema mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, chama kimojawapo ambacho kinaunda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, vyama ambavyo vimeweza kutengeneza alliance na kusimamisha wagombea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Labda turejee tena studio kuweza kupata sehemu tu ya nini ambacho James Mbatia aliweza kukijibu kuhusiana na kile ambacho Dr. aliweza kukizungumza na waandishi wa habari.
Lakini masuala ya Dr. Slaa jana ni masuala ya kulipasua taifa la Tanzania. Masuala ya Dr. Slaa ya kusema kwamba hakuwahi kuteuliwa, haya ni masuala ndani ya chama chake, na majibu niliyasikiliza hata BBC jana Mheshimiwa Tundu Lissu akijibu tuhuma hizo ndani ya Chadema. Lakini ninayozungumzia hapa, na kwa nini nimezungumza hapa, NCCR Mageuzi, mgombea wetu wa urais ndani ya Ukawa ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tuna haki ya kuyasema hayo. NCCR Mageuzi tunashiriki, tuna haki sawa ya kura na maslahi mengine ndani ya Ukawa, kwa kuwa Ukawa ni zaidi ya NCCR Mageuzi, ni zaidi ya Chadema, ni zaidi ya NLD, ni zaidi ya CUF. Ni umoja wa Watanzania wote ambao sauti yao ya kutaka katiba mpya ndio tunayoisimamia.
Na ni sehemu tu ya nini ambacho ameweza kukisema Dr. James Mbatia kuhusiana na nini ambacho kilichojiri baada ya Dr. Wilbrod Peter Slaa kuweza kutoa nini ambacho alikuwa nacho muda mwingi. Tumemsikia James Mbatia kuhusiana na nini ambacho kilichojiri akisema wakati wa waandishi wa habari na kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla. Labda utusaidie tu kwa wakati huu, nini unaweza kukizungumzia kwa kile ambacho alikisema?
Kwanza nakushukuru na pia nashukuru kwa kunipa clip, kwa sababu hata James Mbatia na mimi kumbe sikumuona, pia nimesoma kwenye magazeti. Kuna mambo mawili ya msingi. Nimeshtushwa sana kwamba kauli ya Dr. Slaa inapasua taifa. Kama mwenyekiti wa chama mwenye heshima kama Mbatia anaamini kwamba kukemea uovu, kukemea ufisadi, kukemea matumizi mabaya ya rasilimali ya taifa ni kupasua taifa, basi hilo taifa lipasuke. Kama kukemea, kama kupiga kelele, kuwaibua, kuwaleta hadharani wale wote ambao wamehusika na uwizi wa rasilimali za umma kiasi cha kufanya taifa letu liwe hapa tulipo leo. Watu hawana madawa hospitalini, shule zetu hazina vitabu, walimu wanalipwa vibaya, mabilioni ya pesa yanapotea. Kama kuleta hawa hadharani, kama kukemea ni kupasua taifa, taifa lipasuke, kwa sababu tutalipasua, tutalijenga baada ya kuwakamata hawa wezi. Hatuwezi kuwakamata wezi, hatuwezi kuwakamata mafisadi kama hatutawasema. Na ndio maana Dr. Slaa nilisimama Mwembe Yanga 2007, sikuyumba, sikubadilika, nimeendelea kushikilia msimamo huo. Nimezunguka wilaya zote, majimbo yote, kata nyingi, vijiji vingi Tanzania, nikiwaeleza Watanzania madhara ya ufisadi. Leo siwezi kuyumba kwa kuogopa taifa litapasuka eti kwa sababu watu wanataka kulinda maslahi yao binafsi. Hapo sasa naona ni maslahi binafsi yanalindwa na sio maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa, na ndicho nilichomwambia Lowassa mwaka 2007, 2008 aliponiita akanipeleka kwenye lounge ya speaker. Ananiambia, Dr. Slaa, taarifa yako hii ikiingia bungeni itawafanya watu wa World Bank na IMF watuchukie Tanzania kwa sababu taifa letu litaitwa taifa la watu wezi.
Nikamwambia Lowassa, wewe kwa kauli hiyo unanithibitishia wewe ni fisadi. Kwa kauli hiyo tu wewe ni fisadi, kwa sababu kama kuna mwizi, dawa ya mwizi ni kumkamata. Wakamate hao watu wote waliohusika na kesi ya Meremeta. Wakishakamatwa, World Bank na IMF watafurahi kwamba Tanzania ni nchi makini, ni nchi inayofuatilia, hakuna wizi, hata tukipeleka hela zetu zitakuwa salama. Sasa hivi mnajua World Bank, IMF, Marekani, nchi mbalimbali zimezuia hela. Kwa nini zilizuia? Kwa sababu Tanzania hatuaminiki. Hatuaminiki kwa sababu kuna wezi, kwa sababu kuna mafisadi. Sasa mimi nilifikiri Mbatia angeungana na mimi kukemea haya maovu na kama kulikuwa na dosari katika namna ya kuisema angerekebisha, lakini sio kusema tunapasua taifa, tunaliokoa taifa. Jipu halina dawa, ni kulipasua. Ufisadi ni jipu na limekaa katika nchi yetu kwa muda mrefu, na limekuwa jipu kwa sababu watu ni waoga, watu hawana ujasiri, hawathubutu kusimama hadharani wakasema. Na utakumbuka wewe mwenyewe kama ulikuwa mwandishi, wakati tunatangaza list of shame, waandishi wote mlijikunja.
Tunaoga.
Hakuna gazeti kesi yake ilitoka, wengine walitoka na paragraph moja, sentence moja. Na nisifu hadharani juzi kwamba ni gazeti la Mwanahalisi peke yake lililothubutu kutoka na story yote, ikatoka na picha ya watu tuliowataja. Mwanahalisi peke yake. Na ndio maana namheshimu sana Kubenea, pamoja na kwamba ameingia kwenye mtego wa kuandika uongo kwa sababu ya maslahi fulani. Sasa haiondoi hiyo kwamba yeye alikuwa jasiri. Kwa hiyo niseme hilo kwa hoja ya Mbatia. Lakini la pili, Mbatia anasema Dr. Slaa, Mbatia si mjumbe wa kamati kuu. Mimi nilipoongea juu ya matukio yaliyonifikisha kujitoa, sikuzungumzia masuala ya Ukawa. Mimi nilikuwa katibu wa Ukawa. Ningelipenda ningeweza pia kueleza mtiririko wa mambo ulivyokuwa ndani ya Ukawa. So mimi nilikuwa katibu wa Ukawa. Sikuenda kuongea huko. Sasa Mbatia anakuja kujibu hoja yangu inayozungumza kwa nini mimi nimeondoka. Kwa nini anajibu Mbatia? Pilipili usizozila zinakuwasha nini? Kuna maslahi gani hapa? Inaanza kunifanya mimi nianze kufikiria mambo mengine ambayo nayajua. Mambo mengine ambayo ninayajua, kwa sababu mtu anapoanza kutetea watu wanaotuhumiwa, anza kuweka alama ya kuuliza na kwa yeye mwenyewe. Naweka mashaka. Nimesema hivyo. La tatu, Mbatia nimemsoma akisema Dr. Slaa anasema hajateuliwa. Mimi nimeeleza juzi, nimesema chama changu kiliniteua ndani ya chama mwezi Februari, tukiwa kwenye semina aishi wala sio Januari. Lakini hatukuisema. Na nikasema mimi Dr. Slaa ningekuwa mlafi wa madaraka baada ya kuteuliwa ningeliki. Nishawahi kusikia Dr. Slaa akisema nimeteuliwa. Kwa nini? Naheshimu taratibu za chama, na nikiulizwa na waandishi wa habari kila siku nilijibu, wakati ukifika chama changu kitatangaza. Mpaka mkutano tuliofanya na wabunge nilieleza Dr. Slaa mpaka siku hiyo sijatangaza, wala chama changu kilikuwa hakijatoa hadharani, wala mimi sikuwa nimechukua fomu. Pamoja na kwamba siku hiyo wakati tunafanya mkutano Millennium Towers na wabunge, tarehe za kuchukua fomu za mgombea urais zilishafika. Ningekuwa mlafi na mroho wa urais wa madaraka ningeshachukua fomu. Sikuchukua fomu. Na nikaeleza kwenye kikao wakati naambiwa Dr. Slaa kaa na Lipumba na Kahangwa mjadiliane. Alikuwepo Mbatia kwenye kikao hicho. Mimi nikamwambia nakwenda kama nani? Nakwenda kujadiliana na Lipumba na Kahangwa kama nani? Wao wameshatangaza hadharani. Wao wamekwisha kuchukua fomu. Sasa mimi sijatangaza, chama changu hakijanitangaza, nachukua fomu kama nani? Nikakataa. Lakini baadaye wakanishawishi na Lipumba akamwomba, kwa taarifa aliyonipa, amemwomba Mheshimiwa Mbowe atukutanishe mimi na Kahangwa na yeye. Tukakutana tarehe 12 nyumbani kwa Profesa Lipumba. Nilieleza siku ile na Ya tarehe 12 Julai.
Tarehe 12 Julai.
Ndio mahali ambapo mimi na Lipumba alikuja akaniambia, Dr. Slaa, hata kama hujatangaza Huko nje kuna taarifa zinazoendelea kwamba Dr. Slaa ndio mgombea wa Chadema. Mimi na wewe tukubaliane. Ndio tukajadiliana mimi na Lipumba, akaniuliza kama nilivyosema swali la kwanza juu ya ufisadi. Tukakubaliana msimamo wetu wa ufisadi ukoje.
Labda kabla tujaenda mbali.